Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi tena nimeweza kurudi, ni mimi David Ruto ambaye nahudumu katika ujumbe katika kutangaza ujumbe ama injili ambayo Yesu alitutuma ulimwenguni kote tuweze kutangazia watu wote wa mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Sasa mimi nahudumu katika maeneo ya Ngongoni, shuleni, na kwa sasa kuna ujumbe ambao tulikuwa tukiendelea nao, jinsi ya kupambana na roho ya aibu. Sasa ni vile kanda ya kwanza ama video ya kwanza imeweza kukatika nikiwa naendelea, lakini tutaweza kuendelea hapo imeweza kukatikia. Tulikuwa tumefika kitabu cha Isaia 61 aya ni ile ya 7, yani chapter 61 verse 7 inasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao, basi katika nchi yao wataimiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Kitabu hiki cha Isaya 61 aya ya 7 inatuonyesha kwamba wakati aibu inapoondolewa ama wakati aibu inapoondolewa, kile ambacho unachopata ni maradufu. Mfano, umeishi kuteseka, umeishi kuwa haujawahi kuwa na kitu ambacho ni chako mwenyewe, tuweze kuwa ni kazini. Unaweza ishi miaka mingi ukiwa haujawahi fanikiwa kazini, unaweza kuwa unaenda mapato unapata, lakini hiyo yote haiwezi kukusaidia kwa jambo lolote. Hilo aibu hiyo yote inaweza kuwa ikikusababisha, inaweza kuwa inakufuata, yaani utukufu, kile ambacho unaweza kuwa unaweza fanikiwa kupata na kiweze kukusaidia, inakuwa unakipata na mwishowe unakuwa hauna chochote. Ama kuna mambo mengine ambayo yanaweza kutokea, na tumeweza kuangalia hiyo video ya kwanza tukaweza kuona kile kinachoweza kusababisha aibu ni kwa sababu kiasi Mungu akiweza kuondoa utukufu wake, yani neema ambayo alikuwa amekufunika nayo, wakati inapoondoka ile inafuata ni aibu. Na ujue aibu ni yule mwovu, yani ni yule mwovu anajaribu kukushambulia. Na wakati unapo aibu, kazi ya aibu ama kazi inayosababishwa na aibu ni kwanza ni kujihurumia. Wakati unapo, kwa maana unadhalilika, wakati unapodhalilishwa sasa unaanza kujihurumia. Hapo ujasiri tena hauna ujasiri wa kusimama kusema jambo. Kwa nini? Hata wale ambao ni wadogo wako huwezi ukawaambia lolote. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitendo ama kuna mambo ambayo umeweza kutenda na ile aibu sasa ikaweza kufunika, hata ujasiri uweza unapotea. Tutaweza kusoma kitabu cha Yeremia 3 aya ya 24 inasema hivi: lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu, makundi yao ya kondoo na ng'ombe, wana wao na binti zao. Hapa tunaona mstari wa 24 inasema, lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu. Sasa hapa tunaona aibu, yani kazi ya aibu ama kile ambacho aibu inaweza kusababisha ni kazi ile ambao unaweza kuwa umeishi miaka mingi. Tuseme mfano, unaweza kuwa umeishi umeajiriwa mahali fulani na umefanya kazi kwa muda mrefu, unaweza kuwa ni kwa kampuni, unaweza kuwa ni popote pale, ama kuna kazi ambayo umeishi kuifanya na hii kazi mwishowe inaweza kuharibiwa na aibu ya siku moja. Yaani kazi umeishi kupambana muda mrefu, kung'ang'ana, kutafuta, lakini kwa muda wa siku moja.
Hayo yote yanaweza kuila ile kazi yote uliyokuwa umeishi kutumika. Ndivyo kwa maana unaweza kuwa uko kazini na umeajiriwa, mfano unaweza kuwa umeajiriwa katika kampuni, na wakati ile kampuni unapoendelea kufanya kazi, unaendelea kufanya kazi, unaendelea kufanya kazi, mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza uishe, mwezi wa pili, mwaka mmoja, miaka mbili, miaka kwenda miaka kadhaa, ambayo na siku ile utakapokuwa umefika kuondoka katika hiyo kazi, kile ambacho kinakufuata ni aibu. Kwa maana tumeweza kuona kitabu cha Yeremia 3 aya ya 24 inasema, lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu. Yaani aibu inaweza kula kazi yako yote ile umeishi kutumikia. Aibu inaweza kula kazi ile yote na iwezi ikaonekana tena. Ndivyo kwa maana unaona maandiko, nijaribu kuangalia kitabu cha Ezekieli 18 aya ni ile ya 24. Kitabu ni kile cha Ezekieli 18 aya ya 24 inasema, bali mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukisho yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, hataishi tena katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda? Litakumbukwa hata mojawapo. Hapa tunaona katika kitabu cha Ezekieli 18 aya ya 24 tunaona kuna kazi ambayo unaweza kuwa umeishi kutumika, kazi ya haki, kazi ya haki, matendo mema, hayo yote wakati unapotenda, kuna mambo ambayo unaweza tenda, ile aibu ambayo imeweza kukuta, hiyo aibu iweze kuharibu kazi ile yote. Na hivyo ndivyo kulivyo, unaweza tumikia Mungu kwa muda mrefu, lakini wakati ile dhambi ambayo unaweza tenda kwa wakati mmoja, kwa maana ile dhambi inaweza kufunika ile kazi yote ambayo umeishi kutenda. Hiyo ndio kazi ya aibu. Hilo ni pointi la pili. Yaani ni nini kazi ya aibu? Yaani kile ambacho aibu inasababisha kazi ambayo umeishi kuifanya iweze kuaibika kabisa na ionekani tena. Ni jambo lile ambalo umelitenda, hilo ndilo limeweza kuovercome na hilo ndilo limekalia yale yote ambayo umetenda. Na hivyo unafaa kuwa mwangalifu sana, na usipoangalia hiyo aibu, kile ambacho kimeweza kusababisha hiyo aibu, hiyo inaweza kusababishia, yani kazi ya aibu inaweza kusababishia wewe uweze kukufa. Unaweza enda ukunywe sumu, unaweza jikata shingo, unaweza kama ulikuwa umejitolea kumtumikia Mungu, inaweza fikia kiwango kwamba unasema uko tayari kutumikia Mungu tena, unarudi katika dunia ile aibu inakufunika sasa, unakuwa hauna usemi tena. Na wakati ukiwa hauna usemi tena, hapo shetani atakuwa ameweza kufanikiwa, na hilo haipaswi kuwa hivyo. Tumeona kazi ya aibu ni kuweza kufanya kazi ile yote ambayo umefanya ionekane haina thawabu, haina maana yoyote. Jambo lingine, mtazamaji na msikilizaji, aibu unaweza kupangiwa na iweze kuletwa mipango, iweze kuletwa ili mambo yaweze kupatikana ya kukuaibisha, Ili uweze kuondoka. Yule mwovu anasababisha. Mfano, mtu anayeitwa Labani katika kitabu ni kile cha Mwanzo 30:30 hadi 35, utaweza kuona vile Labani alivyompangia ama kitabu cha Mwanzo utaona vile Labani alivyompangia yule Yakobo, hadi Yakobo wakati alipogundua akaambia Labani aweze kumpatia vitu vyake, aweze kuondoka na aweze kuenda, uweze kubarikiwa kwa maana.